Usiku wa kuamkia leo majira ya saa 7:30 tulipata taarifa kutoka kwa afande RPC mkoa wa Morogoro Sakapu Alex Mkama kwamba katika kiwanda hiki cha Mtibwa boiler iliweza kupasuka, yani bomba la linalopitisha steam inaweza kupasuka na kuweza kusababisha maafa. Ni ajali iliyohusisha kuachia kwa bomba la kusafirisha mvuke, yani kutoka kwenye boiler namba 4 kuja kwenye turbine, chumba hiki cha nishati ambacho ni cha kuzalishia umeme inaitwa turbine. Kwa sababu ni mfumo mpya ambao umeingizwa sasa hivi, haukuwepo before, haukuwepo kabla. Sasa umeletwa baada ya kuwa tayari umeshasimikwa kwa ajili ya kuleta hapa, baadaye kwenye maungio yake ndio uliweza kuachia hilo eneo. Hilo bomba lina uwezo wa kubeba baa 45, sawa, ambayo tunaipima kwenye pounds per square inches, ambayo ndio inayotakiwa kuhimili uwezo wa kubeba huo mzigo wa baa 45 kuja kwenye turbine. Kwa hiyo katika ajali hii iliyotokea imeweza kuhusisha vifo vya watu 11 pamoja na majeruhi wawili. Kitu kingine kilichotokea zaidi hapo ni uharibifu wa mali ambao ni mitambo husika pamoja na kujenga taharuki kwa wananchi pamoja na wafanyakazi wa kiwanda hichi.
Okay, ndio kutokana na ajali iliyojitokeza katika kiwanda cha Mtibwa, hospitali kwetu tumepokea majeruhi wawili ambao wameungua na tumefanya huduma ya kwanza kwa maana ya kuwasaidia na ikiwa ni pamoja na kisha tunafanya dressing na vitu vya aina hiyo. Na baada ya hapo tunatarajia kuwapa rufaa kwenda hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo tuko nao majeruhi wawili. Majeruhi hao wameungua katika sehemu za uso, kifua, tumbo, miguu pamoja na mikono, na hali yao si nzuri sana.
Siko hapa kuelezea chanzo cha ajali. Niko hapa kueleza kwamba sisi watu wa TANESCO tumekuja kwa sababu Mtibwa ni mdau muhimu kwenye uzalishaji na ni mdau muhimu kwenye ujenzi wa uchumi wa nchi hii. Tumekuja kuwathibitishia kwamba kama kuna changamoto yoyote wameipata kutokana na labda itakayosababisha upungufu wa umeme unaotokana na kiwanda unaotokana na mtambo kutozalisha umeme kwa sababu ya ajali hii, sisi watu wa TANESCO wa mkoa wa Morogoro tumekuja kuhakikishia kwamba umeme upo wa kutosha na tuko tayari kuendelea kuhakikisha kwamba wanazalisha. Serikali kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba umeme upo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusimamisha uzalishaji kwa sababu ya changamoto ya umeme ambayo imesababishwa na mtambo wao kufa.
Kikubwa zaidi tunachokiomba, tunaomba taasisi zote zinazohusika na swala linalohusiana na wafanyakazi na usalama wa wafanyakazi zifanye uchunguzi wa kina kuweza kuona nini kilichopelekea madhara kama haya kujitokeza na kuweza kutengeneza au kuweka utaratibu ambao utazuia kabisa madhara kama haya kujitokeza kwa kipindi kingine, na vile vile kuhakikisha kwamba tahadhari inachukuliwa katika mazingira ya kazi ili usalama wa wafanyakazi uweze kuwepo hasa nyakati za usiku na katika maeneo yote ya kazi ambayo yanaonekana kwamba kuna ni maeneo hatarishi. Lakini vile vile niombe taasisi zinazohusika hasa WCF ambayo ni mfuko wa fidia ya wafanyakazi kuhakikisha kwamba wanakuja na kufanya kaguzi zinazotakiwa na kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote waliopata madhara pamoja na familia zao zinafidiwa ili maisha yaweze kuendelea. Ndugu zao wamepoteza ndugu zao, watu jamii imepoteza ndugu zao ambao walikuwa ni tegemezi katika familia zao, na sasa hivi ndoto zao zimekatizwa. Hivyo basi tunaomba shirika hilo liweze kuhakikisha kwamba linashughulikia taratibu zote zinazotakiwa ili waliopatwa na maafa hayo waweze kupata fidia na zile jamii zao ziendelee kupata huduma.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.